Sina shaka ulishawahi kuona magari ya huduma za dharura ambayo maandishi yake yameandikwa kinyume, hasa neno ambulance. Je, ulishawahi kujiuliza ni kwa nini maandishi hayo yameandikwa kinyume? Nitakuelezea kwa kina kwa nini maandishi ya neno ambulance yameandikwa kinyume kwenye magari ya huduma za dharura. Mabadiliko haya yana umuhimu mkubwa katika kuhakikisha usalama wa wagonjwa na ufanisi wa huduma za dharura. Maandishi kinyume kwenye magari ya huduma za dharura kama vile magari ya wagonjwa yana historia ndefu na asili inayotokana na haja ya kuhakikisha kuwa magari haya yanaonekana kwa urahisi na kueleweka na madereva wengine barabarani. Mfumo huu ulianza kutumika kwanza katika nchi za Magharibi na polepole ukasambaa duniani kote. Sababu za kugeuza maandishi. 1. Uwezekano wa kusoma kwa kioo cha kuangalia nyuma, yaani side mirror. Moja ya sababu kuu ya kugeuza maandishi ni kuwezesha madereva wa magari mengine kusoma maandishi haya kwa urahisi kupitia vioo vyao vya kuangalia nyuma. Kioo cha kuangalia nyuma au side mirror hubadilisha picha kuwa kinyume na hivyo maandishi yaliyogeuzwa yanakuwa sahihi na yanasomeka kwa dereva anayefuata nyuma. Kwa mfano, maandishi ya ambulance yanaonekana yameandikwa namna hii. Hivi ni kwa macho ya kawaida, lakini dereva anayeangalia kupitia kioo cha nyuma atayasoma kama ambulance. 2. Kuharakisha uokoaji. Madereva wa magari ya mbele wanapoweza kusoma maandishi ambulance kwa urahisi, hii inaweza kuwa na maana ya kuokoa maisha, kwani magari ya dharura mara nyingi hubeba wagonjwa walio katika hali ya dharura na wanahitaji matibabu ya haraka. Hii inaweza kuwa na maana ya kuokoa maisha, kwani magari ya dharura mara nyingi hubeba wagonjwa walio katika hali ya dharura na wanahitaji matibabu ya haraka. 3. Kujulikana kwa urahisi. Kwa maandishi yaliyogeuzwa, gari la wagonjwa linajulikana kwa urahisi hata kwa mtazamo wa haraka. Hii ni muhimu hasa katika hali za dharura, ambapo sekunde chache zinaweza kuwa na maana ya tofauti kati ya maisha na kifo. 4. Kuondoa mkanganyiko. Kwa kuandika neno ambulance kinyume, inaondoa mkanganyiko na kufanya kuwa rahisi kwa madereva kuelewa kuwa gari hilo ni la huduma za dharura na wanahitaji kutoa njia. Hii ni muhimu hasa katika maeneo yenye msongamano wa magari. 5. Mazingira ya usalama. Maandishi yaliyogeuzwa husaidia kuongeza uangalifu na tahadhari kwa madereva wengine barabarani. Wanaweza kuonekana vizuri hata katika mazingira ya giza au mvua, ambapo magari ya dharura yanaweza kuwa na mwanga maalum wa kuashiria. Mifano ya magari mengine ya dharura. Magari ya zimamoto. Kama ilivyo kwa magari ya wagonjwa, magari ya zimamoto pia yanaweza kuwa na maandishi yaliyogeuzwa ili kuhakikisha kwamba yanaonekana na kueleweka kwa urahisi na madereva wengine. Magari ya polisi. Ingawa magari ya polisi mara nyingi hayana maandishi yaliyogeuzwa, bado yana alama na mwanga maalum ili kuhakikisha yanaonekana kwa urahisi na kueleweka kama magari ya dharura. Mbali na maandishi ya ambulance, magari ya dharura yanaweza kuwa na alama na rangi maalum kama vile nyekundu na bluu ili kuongeza uonekano wake. Alama na michoro ya kutafakari mwanga kwenye magari ya dharura ni muhimu sana, hasa katika mazingira ya giza au mvua. Kugeuza maandishi ya ambulance kwenye magari ya huduma za dharura ni hatua muhimu inayochangia usalama wa barabarani na ufanisi wa huduma za uokoaji. Sababu kuu ni kuhakikisha kuwa maandishi yanaonekana kwa kueleweka kwa urahisi na madereva wengine barabarani, hivyo kuruhusu magari haya kupita kwa haraka na bila kikwazo. Hii ni muhimu katika kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapata matibabu ya haraka na kwa wakati unaofaa. Kwa ufupi, mabadiliko haya ni hatua muhimu katika kuimarisha huduma za dharura na kuongeza usalama barabarani.
Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ndiyo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.